Habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Enda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo gani ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usio niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa ligi kuu ya Tanzania bara NBC, ligi pendwa kabisa ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Unafahamu kwamba ligi sasa hivi imeweza kusimama ikiwa tayari wameshaweza kucheza raundi mbili kuweza kupisha michuano mikubwa kabisa ya kufuzu mashindano ya Africa CHAN. Unafahamu kwamba Tanzania ni miongoni mwa watu ambao wanatafuta tiketi hiyo ya kwenda kushiriki michuano hiyo. Sasa unafahamu kwamba Tanzania anakutana dhidi ya jirani yake, hapa anazungumzia si mwingine bali ni timu ngumu kweli kweli. Hapa anazungumzia Uganda ambao na wenyewe wanahitaji nafasi hii. Tanzania anaanza mchezo wa kwanza akiwa nyumbani kwake. Mchezo unaofuata atakwenda kukutana na Uganda kule kwao, anazungumzia Uganda. Sasa kikosi cha kocha King Poulsen kinachoanza leo hii majira ya saa 10 jioni. Mchezo huo kimeweza kuandaliwa tayari na ameweza kukiambatanisha na kuweza kukiwasilisha mbele ya Watanzania waweze kujua nani na nani ambao watakaoanza kwa siku hii ya leo. Kwa kuanza kabisa golini ataendelea kubaki si mwingine bali ni Aishi Manula Tanzania 1. Unafahamu bora wake, moja kati ya magolikipa ambao wamejizoelea umaarufu mkubwa kutokana na kazi yake nzuri kweli kweli. Amekuwa ni mlinda mlango ambaye ana uwezo wakati mwingine ukiweza kukaa vibaya anaweza akatoa nafasi hata ya goli kwa namna ambavyo amekuwa akiweza kuanzisha mashambulizi kuanzia nyuma na kuweza kupiga mipira mirefu. Pia amekuwa na nafasi nzuri ya kuweza kutoa michomo, huku beki namba 2 atakuwepo yupo Shomari Kapombe. Unafahamu Shomari Kapombe ubora wake, moja kati ya mabeki ambao wana uwezo pia wa kuweza kupandisha mashambulizi na kuweza kugawa zile pasi murua. Wakati mwingine amekuwa akiweza kutoa cross ambao zinakwenda kuzaa mabao, huku beki namba 3 atakuwepo sehemu nyingine bali ni Shomari Kibwana. Unafahamu ubora wake, moja kati ya beki ambao ina nguvu kweli kweli, mwili mdogo lakini akili ni nyingi kweli kweli. Naye pia uwezo wake hautofautiana na Shomari Kapombe kwa sababu ana uwezo wa kupanda na kuweza kurudi na kuweza kutengeneza mashambulizi, na wakati mwingine akiwa kwenye klabu yake huwa hata anaweza akafunga. Huku unazungumzia beki namba 4 atakuwepo yupo Dickson Job. Unafahamu ubora wake, moja kati ya beki ambayo haizungumzi, lakini kazi zake ni chafu kweli kweli, kazi mbaya. Ukiweza kuzungumzia namna ya kukata umeme, shughuli anayo Dickson Job kwa ubora wake ambao anaufanya. Huku unazungumzia namba 5 yupo Bakari Nondo Mwamnyeto. Unafahamu ubora wake, moja kati ya watu makini kweli kweli kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania. Unafahamu ubora wake, amekuwa na wakati mzuri misimu mitatu akiweza kutokea kwenye kikosi cha timu ya taifa. Kwa hiyo mwalimu King Poulsen anaendelea kumwamini Bakari Nondo Mwamnyeto. Huku namba 6 yupo.
Huku namba 6 yupo Sospeter Bajana kutokea kule Azam FC akiweza kuanza katika mchezo huu kama namba 6. Mwalimu anaelewa uwezo wake, ndio maana ameweza kumpatia nafasi. Huku unazungumzia namba 7. Namba 7 utakutana na Abdul Sop, unafahamu bora wake, moja kati ya vijana kutoka kule Azam FC. Mchezo uliopita wa CHAN kama huu aliweza kufunga goli, ilikuwa ni mechi kati ya Tanzania dhidi ya Sudan, akaweza kupiga goli kweli kweli ambao aliweza kuwakata kabisa Sudan. Huku unazungumzia namba 8 atakuwepo si mwingine bali ni Mzamiru Yassin, unafahamu bora wake, moja kati ya kiungo punda kweli kweli. Mwalimu kaweza kumwanzisha katika mchezo huu kwa ajili ya kuweza kuhakikisha anatembea na watu. Huku unazungumzia namba 9 atakuwepo Abibu Kiombo, unafahamu bora wake, moja kati ya vijana kutoka Tanzania ambao anakipiga kule Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. Mwalimu ameona kitu cha kitofauti, ameamua kuweza kumwanzisha katika mchezo huu. Huku unazungumzia namba 10 utakutana na Faisal Mtoto, Fei Toto, unafahamu bora wake, moja kati ya watu ambao wana uwezo wa kutengeneza mashambulizi, wakati mwingine amekuwa akiweza kutengeneza mikwaju mikali ambayo inakwenda langoni na kuweza kufanya scoreboard kuweza kubadilika. Kwa hiyo mwalimu ameona nafasi nzuri kumwanzisha. Huku unazungumzia namba 11 atakuwepo Kibu Denis, unafahamu bora wake, moja kati ya viungo ambao wana uwezo wa kuforce mabeki kuweza kuingia ndani ya box. Kwa hiyo mwalimu leo hii ndio kikosi chake kinachoanza dhidi ya Uganda.